Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inapotolea salamu ni wajibu kuitikia, bali kutoa salamu ni sunna. Usipoitikia unapata madhambi. Ya hiyo ndiyo sheria. Watukufu wa Islam, tunaendelea na darsa yetu ya dakika 20 inayozungumzia talaka. Leo tutajifundisha kwa nini talaka iwe imo mikononi mwa mume tu. Hili wasio Waislamu, tena wale wenye chuki na Uislamu, huwa wanalipigia kelele kwamba huu ni unyanyasaji wa kijinsia, Uislamu hauna haki sawa. Iweje mume awe na talaka mke asiwe anayo? Huu ni unyanyasaji wa kijinsia. Sasa ukisoma risala, iweje wewe nyiwe wanamume ndio muwe mna kibali cha kutoa talaka, mke asiwe anacho, wakati nyote ili iwe ndoa ni mke na mume, si ndio? Sasa kwa nini Uislamu umpe mamlaka mwanamume? Hiki ndicho tunachojifundisha hivi leo. Jaala shari'u alhakimu at-talaq biyadi rajuli. Swali lenyewe lilikuwa hivi: limadha kana at-talaqu biyadi rajuli, kwa nini talaka iwe imo mikononi na kwenye mamlaka ya mume? Basi jibu lake ni hili: jaala shari'u alhakimu at-talaqa biyadi rajuli, Mwenyezi Mungu kaiweka talaka iwe mikononi mwa mwanamume, walam yaj'alhu biyadi almar'a, hakuiweka talaka mikononi mwa mwanamke. Wahiya mithluhu, na mke ni kama mume katika nusu moja, ili ndoa iwe kamili, nusu ya kwanza ni ya mume, nusu ya pili ya mke, si ndio ndoa? Sasa kwa nini hili liwe upande mmoja? Asema wahiya mithluhu tarafu fi aqdi nikah. Kwa nini iwe hivi? Basi liasbabi talia, sababu zake ni hizi zifuatazo. Muislam, chukua haya, waweza kukutana na wale wenye chuki na mafunzo ya Uislamu ukakabiliana naye, mwambie Uislamu umeweka talaka iwe mikononi mwa mume kwa sababu hii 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 hii. Tunaelewana? Na sababu zenyewe ziko tatu tu ndio zilizompa mamlaka mwanamume awe na talaka mkononi mwake. Alawal, sababu ya kwanza ya mume awe na mamlaka ya kutoa talaka si mke, anna almar'ata sari'atul ghadabi, kwamba namna Mungu alivyotuumba kati ya wanamume na wanawake, mwanamke umbile lake ni mtu wa haraka kukasirika. Sote tuna wake na sote tunawajua kakitu, unaweza kitu hiki ndio kinamkasirisha kiwango hiki, mbona kitu hiki kwa mwanamume kama hata kama yani maana si cha kukasirika, lakini yeye anaweza kukasirika kwa kitu hicho. Wewe kwa staajabu kitu, ndivyo umbile lake alivyoumbwa mwanamke. Naelewa? Sasa hebu fikiria sasa, ndio mshakoseana wewe na mke wako, na talaka anatoa yeye, ndoa zingekuwepo? Unaona Uislamu, hizi ndoa zenyewe zinge huyu mke wangu kanifanyia kadha. Sangere mwanaume anaweza kaondoka ukaenda kujiliwaza mbele kwa mbele, ukirudi, vipi mke wangu, salama hapa nyumbani, na habari ya yale yaliyotokea haipo. Lakini si mwanamke bwana, mwanamke ana makapu mawili. Alituhadithia marhum Sheikh Adam, Mungu amrahamu, anasema mwanamke ana makapu, kapu moja limetoboka toboka, tena matobo mengi sana, sio matobo kidogo, matobo mengi. Kapu moja limesukwa vizuri madhubuti, kila umfanyiapo baya anakwenda kuliweka kwenye lile kapu lilosukwa vizuri ambalo halivuji. Lakini kila umfanyiapo zuri anakwenda kuweka kwenye lile kapu linalovuja, hata jema moja halionekani kwamba wewe uliwahi kumfanyia. Hivi ndio walivyo wanawake. Anaweza kuni wewe toka umenioa mpaka hapa kitu gani hasa cha maana ulichonifanyia? Bwana wangu. Ndio hivyo ndio wanawake. Si tunaelewana? Hivi ndivyo walivyo. Sasa sheria ingempa mwanamke kibali na yeye awe na mamlaka ya kutoa talaka. Kungekuwa hakuna ndoa, hata mtu mmoja angekuwa hakuna mwenye mke katika dunia hii. Si mnaelewa? Kwa hiyo hikma ya kwanza ya mwanamke, kwa nini asipewe mamlaka ya kutoa talaka? Kwa sababu mwanamke umbile lake alivyoumbwa ni mtu wa kukasirika haraka. La kwanza hilo. Sari'atu al-infiali, ni mtu mwanamke jambo kidogo tu kasha kasirika. Yani hata ukifikiri hiki ndio kinamkasirika kikasirisha kiasi hiki, tena atamwaga na machozi analia, yani hiki ndivyo maumbile yao walivyoumbwa na Mungu, tofauti na mwanamume. Mwanamume anaweza kutokea maneno humo ndani, hata akija nje, bwana vipi, salama, mna vizuri tu. Sio mwanamke, sio mwanamke. La pili hilo, sari'atu taathuri, mwanamke ni mwingi, yani ni mwepesi wa kuathirika katika haraka haraka. Wa tabi'atuha, na maumbile yake, tadfauha ghaliban ila linqiyadi waraa atifatiha. Umbile la mwanamke mara nyingi linatekeleza zile hisia zake, vile zile hisia zake zilivyokuja, basi baada ya zile hisia anatekeleza kile ambacho kimeletwa na ile hisia. Hapo hapo anaamua, yani wewe unastaajabu huyu. Hivi ndivyo Mungu alivyotuumba, tofauti ya sisi wanamume na sasa mtu huyu ndio akabidhiwa mamlaka ya talaka, ndio awe anayo yeye. Hey. Wewe ukitaka heshima yako ivunjike nyumbani, mke wako atoe matumizi uone, siku mbili tu utaona unasomewa risala gani. Utaona moto. Mwanaume gani wewe? Kila lugha utaambiwa. Kila lugha sisi tumeoa hatuna wake, tunajua hizo lugha humo ndani. Sasa hivi kweli hata upande huo wa matumizi ingekuwa ndo wanatoa wao na talaka wanayo wao. Wewe unaomba matumizi na anakufanyia na unapuuza. La ilaha illa Allah. Haya. Ama rajulu, ama mwanamume, sikiliza mwanamume tofauti yake na mwanamke. Falghalibu fihi al-anah, mwanamume kawaida ya mwanamume ni kutokuwa na haraka ya kutoa maamuzi. Mwanamume mpaka unakuja kumuona amefikia ametoa maamuzi, si jambo la leo hilo. Ndivyo Mungu alivyotuumba. Mke anakukorofisha, humpi talaka saa ile. Marhumu Sheikh Al-Hadi Ibn Umar Kawambwa, Mungu amrahamu, siku moja anaambiwa ukikasirishwa na mke wako na ushafika kwamba ushaazimia kumpa talaka, usimpe talaka, kaa naye mwaka mzima. Unampa talaka kidogo kidogo mpaka moyo wako ufike pahala kwamba basi tena huyu uko, lakini sio papa. Ukitoa talaka hapa na hapa utakwenda kuomba radhi, mwanaume mzima anaenda kupiga magoti, mke wangu nisamehe, mke wangu nini, kwa sababu ya jaziba zako. Usikurupuke kutoa talaka. Unasikia habari? Kwa hiyo mwanamume umbile lake lilivyo ni hana haraka. Watauda, mwanamume alivyo ni mtu kwanza jambo likifika anatulia. Sasa ukiona mwanamume ana likitokea tu na yeye anaripuka, sifa hiyo wanamume hapa kama sijui unanielewa, sio huyu mbona ka kitu kadogo anaanza kuripuka. Hata mwanamume anatakiwa sio hivyo. Kitu kinatokea kwanza unatulia, lakini sio weka kitu tata na una wanamume wako kwa wapi sasa? Kwa hiyo mwanamume ana sifa hizi mbili, Kwanza hatakiwi kuwa na haraka katika maamuzi ya majambo, lakini pia hatakiwi kuwa, anatakiwa awe mtulivu.
Kwanza hatakiwi kuwa na haraka katika maamuzi ya majambo, lakini pia hatakiwi kuwa, anatakiwa awe mtulivu.
Fi awaqibil umuri, katika
Fi awaqibi umuri, katika
hatima ya majambo.
hatima ya majambo.
Ili jambo huyu mke wangu ana hivi hivi, nikimwacha huyu
Mke wangu ana hivi hivi, mwacha huyu
sio mwanamke bwana, mwanamke yake ikiamka ya shekhe hasikia.
mwanamke bwana, mwanamke yake shekhe hasikia
Na mwanamke wallahi Mungu kaumba ajabu ya mwanamke, anaweza kufanya jambo la aibu mtaa mzima.
ajabu. Mwanamke anaweza jambo la aibu mtaa mzima, wewe huwezi kukaa lakini yeye atakaa na atapiga mtaa ule ule pale pale.
Wewe huwezi kukaa ule mtaa utahama, lakini yeye kesho atakaa na atapiga story mtaa ule ule na pale pale. Ndivyo tofauti mwanaume na mwanamke.
Mwanaume na mwanamke,
Sijui tunaelewana?
tunaelewana?
Ehe. Haya, mwanamume
Mwanamume
ana sifa pia wa qiyas na kuchukua kigezo, ma yakunu min almanfaa, ya kitachotokea cha kimanufaa.
ana sifa pia wa kiasi na kuchukua kigezo ma yakunu manfaa ya kitachotokea kimanufaa, nikimwacha manufaa gani yatajitokeza, wadharari, nikimwacha huyu madhara gani yatajitokeza, watoto hawa watateseka.
Nikimwacha huyu kuna manufaa gani yatajitokeza? Wadharari, nikimwacha huyu kuna madhara gani yatajitokeza? Watoto hawa watateseka. Mwanamume yani kabla hajatoa talaka haya anapokuwa nayo familia, watoto hawa hata kama nikaoa mke mwingine, huyo mke mwingine huyu si mama yao, mimi ndo babao, lakini hata watizama kama huyu.
Talaka haya anapokuwa nayo familia, hata kama nikaoa mke mwingine, si mama yao, mimi ndo babao, hata kama huyu.
Kwa hiyo wakati mwingine mwanamume anamvumilia mke wake kwa kuona huyu watoto hawatonielewa, wacha nistahamili kwa sababu ndio mama wa hawa watoto.
Kwa hiyo wakati mwingine mwanamume anamvumilia mke wake kwa kuona huyu watoto hawatonielewa, nistahamili kwa sababu mama wa hawa watoto.
Mwanamume yuko hivi.
Mwanamume yuko wallahi.
Mamlaka haya ya talaka ingekuwa mikononi mwa wanawake, hakuna hata mmoja angekuwa nayo ndoa, hakuna.
Mamlaka haya ya talaka ingekuwa mikononi mwa wanawake, hakuna hata mmoja angekuwa nayo ndoa, hakuna.
Haya,
Haya,
athani la pili, kwa nini talaka iwe mikononi mwa mume?
athani la pili, kwa nini talaka iwe mikononi mwa mume?
Sababu ya pili, anna alqiwamata fil baiti lirrajuli, mwongozo wa kuongoza nyumba hapo nyumbani kwenye familia ni mwongozo ni wa mwanamume.
Sababu ya pili, anna alqiwamata fil baiti lirrajuli, mwongozo wa kuongoza nyumba hapo nyumbani kwenye familia ni mwongozo wa mwanamume.
Arrijalu qawwamuna ala nisa, wanamume ndio viongozi wa wanawake.
Rijalu qawwamuna ala nisa, wanamume ndio viongozi wa wanawake.
Anna alqiwamata fil baiti lirrajuli, kwamba hapo nyumbani kiongozi ni mume, walaisat lilmar'a, na uongozi sio mwanamke.
Alqiwamata fil baiti lirrajuli, kwamba hapo nyumbani kiongozi ni mume, walaisa lilmar'a, na uongozi sio mwanamke. Nasema wa min allawazimi hadhihi alqiwama, na yanatokana na uongozi huu alionao mume, talaqu biyadihi, talaka lazima iwe kwa mume, la biyadiha.
Wa min allawazimi hadhihi alqiwama, na yanayotokana na uongozi huu alionao mume, ayakuna talaqu biyadihi, talaka lazima iwe kwa mume, la biyadiha. Haiwezekani kawa kwa huyu anaongozwa, talaka haiwi kwa anaongozwa, talaka inakuwa, si unaelewa?
Haiwezekani kama kwa huyu anaongozwa talaka haiwi kwa anaongozwa, talaka inakuwa, unaelewa?
Sasa ikiwa anayeongozwa ndo mwenye nguvu, kuna haja ya uongozi hapa?
Sasa ikiwa anayeongozwa ndo mwenye nguvu, kuna haja ya uongozi hapa?
Lazima anayeongoza ndio awe na
Lazima anayeongoza ndio awe na
haya.
haya.
Athalith, tatu, anna talaqa yuhammilu zawja tabaati maliya, kwamba talaka inambebesha mume majukumu.
Athalith, tatu, talaqa zauja tabaati maliya, talaka inambebesha mume majukumu.
Yaani mwanamume anapofika mpahala mpaka anatoa talaka, kuna mambo, hii talaka naitoa hii, kuna majukumu mimi nitayabeba ambayo kama huyu mke wangu angekuwa yuko hapa hapa, haya majukumu yasingekuwa makubwa hivi, yangekuwa na tahafifu.
Yaani mwanamume anapofika pahala mpaka anatoa talaka, kuna mambo hii talaka naitoa hii, kuna majukumu nitayabeba ambayo kama yuko hapa, haya majukumu yasingekuwa makubwa hivi, angekuwa na tahafifu.
Yasikilize ni yapi
Yasikilize, ni yapi
majukumu ya kimali?
majukumu ya kimali kalmahari, kuna mahari hujamalizia, ushamwacha mahari yake umalizie.
Kalmahari, kama kulikuwa kuna mahari ulikuwa hujamalizia kutoa, ushamwacha mahari yake umalizie, jukumu la kwanza.
Jukumu la kwanza.
Almuajjala, mahari alikuwa amecheleweshwa.
Jala mahari alikuwa nafakati al-idda, matumizi anapokuwa kwenye anapewa na mume.
Wanafaqati alidda, matumizi, mke anapokuwa kwenye eda anapewa na mume. Allah Allah, msikia?
Msikia?
Matumizi anatoa nani?
Matumizi anatoa nani?
Mke akiwa kwenye eda matumizi anatoa nani?
Mke akiwa kwenye eda matumizi anatoa nani?
Ushamwacha talaka, anakaa nyumbani kwako hapo hapo, chumba cha huku na wewe chumba chengine, na matumizi unatoa kumpa yule mtalaka wako mpaka eda iishe.
Ushamwacha talaka, anakaa nyumbani kwako hapo hapo, na wewe chumba chengine, na matumizi unatoa kumpa yule talaka wako mpaka eda iishe, wala si kuja kuchukua ndugu zake na kumchukua ile mke aondoke kwao.
Na wala si kuja kuchukua ndugu zake na kumchukua ile mke aondoke kwao. Unaelewa?
Unaelewa?
Na hapo pana masala chungu mzima.
Na hapo pana masala mke kaachwa talaka moja au talaka mbili,
Kama mke kaachwa talaka moja au talaka mbili, ikatokea wakati yuko kwenye eda hii
ikatokea wakati eda
ya kuachwa, mume kafa, eda haijaisha ya mwanamke, anaondoka katika eda ya talaka, anaingia kwenye eda ya kufiwa.
ya kuachwa, mume kafa, eda haijaisha, mwanamke anaondoka katika eda ya talaka, anaingia kwenye eda ya kufiwa, sio kwa idadi zile, anaanza moja, bismillah.
Sio kwa idadi zile, anaanza moja, bismillah. Akishaanza hapo na anastahiki kurithi.
Akishaanza hapo anastahili kurithi.
Ni marufuku ndugu wa mume kusema wewe ulishaachwa, ulikuwa kwenye eda.
Ndugu wa mume ulikuwa kwenye eda, sheria talaka moja au eda haijaisha, anastahili kurithi kama alivyokuwa mke kawaida.
Sheria imemtambua madhali ni talaka moja au mbili, eda haijaisha, anastahiki kurithi kama alivyokuwa mke kawaida. Tunaelewana?
Unaelewa?
Na hapa pana masala, ikitokea mtu kaoa leo,
Pana masala, ikitokea kaoa leo.
Washaoa sasa, siku ya kuchukua mke labda kesho, na hajakutana mume na mke kabisa. Wanakwenda kuchukua mke, hapo njiani katokea accident, mume kafa. Mke yule madhali ilishafungwa ndoa anarithi. Si mnaelewa hii habari? Familia wa mume wasije wakasema huyu ndo kaolewa hala hakuchuma na mume wake, huyu huku ndo anarithi. Aliyosema hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa anakaa ya kufiwa. Naam. Tunakwenda. Kwa hiyo talaka, anna talaka yuhammilu zawja tabaatin, kwamba talaka inambebesha mume majukumu kama ya mahari, matumizi ya huyo mke wako aliyo kwenye eda, wa ujrati radhaa, malipo kama ana mtoto mdogo anamnyonyesha, ushamwacha. Alipokuwa mume wangu mwenyewe huyu masikini tu, hata nikimwambia unatakiwa ulipe yale maziwa anaonyonya mwanao pale, ulipie. Unanyonya yako wewe, mtoto si wako, ulipie. Sasa hizi ni huruma tu za wake zetu, wananyonyesha bure. Sasa ukimwacha akigoma maziwa hanyonywi, uyalipie, ulipie. Unasikia? Ufanye nini? Sasa Muislamu anajua sheria. Nikishatoa talaka unaona haya yanazaliwa haya, subiri ni nyamaze tu, haya mengine wacha hayo yanapita hivi hivi firi firi. Umeona? Mwanamume hatoi, hakurupuki kutoa talaka kwa sababu anajua kuna majukumu yatamshinda. Haya. Alafu walhadana in kanat lahu atfalun min zawjatihi almutallaqa, gharama za malezi ya watoto. Sio kazi yake yeye kufua matambara ya mikojo wala ya choo kikubwa za watoto. Kama ana watoto wako ushaacha eda ishakwisha, akishakwenda kule kwao anakaa huko na watoto wamekwenda kule, chakula upeleke, kufuliwa nguo zao ulipie, sio kufanyaje, ulipe. Sasa mwanaume akikaa akifikiria haya, bwana we mke wangu bwana nini bwana, tuendelee safari yetu, nisamehe. Unarudi chini, maneno yanafanya nini? Hivyo ndio mwanamume unatakiwa uwe na fikra za namna, lakini sio usikurupuke. Ukikurupuka yatakupa matatizo haya. Lihadha alasbab kulluha, kwa sababu hizi tulizoeleza, walima yushbihuha, na zinazofanana na hizi, wayuqaribuha, na zinazokaribiana na hizi, jala Allahu talaqa biyadi rajul, ndio maana Mungu kaweka talaka mikononi mwa mwanamume. Tumeelewa? Lam yaj'alhu biyadi, anasema fahuwa subhanahu wa ta'ala lam yaj'alhu biyadihi ar-rajuli likaunihi aqdara ala iqa'ihi. Mungu hakuiweka talaka kwa mwanamume yeye ndo ana uwezo wa kutoa, sio kwa sababu yeye ndo ana uwezo wa kutoa huyu mume, la, wa innama likaunihi aqdara ala adami iqa'ihi, mwanamume kuto kutoa talaka ana nguvu zaidi ya kuvumilia kuto kutoa talaka. Ndio maana akasema talaka iweko huku, kwa sababu mume ana subra ya kuto kutoa talaka kuliko mwanamke. Kama angeweka upande wa pili, utapewa talaka hata 200,000. Ingewa talaka anazo mwanamke, ingewa ndo imewekwa upande huu. Ndio maana Mungu anajua kwamba hawa wanamume kutoa talaka si watu wa jazba hivyo, wana subra, tuweke talaka huku. Hii ndiyo hikma na madhumuni ya talaka kuwa anayo mwanamume. Wallahu a'la wa alam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.